Jirani ni mtu ambaye tunashirikiana naye katika masuala yetu ya kijamii kule ambako tunaishi. Kwa hiyo ni jambo lililo zuri kumtambua jirani yako ni mtu wa wapi, anafanya nini. Yote hayo ni katika kuweka hali ya usalama wa maeneo ambayo tunaishi. Kukaa katika mazingira ambayo yatatuletea usalama na kuweza kuwatambua wale ambao wanakuta wameingia nchini bila kufuata taratibu za kisheria. Watu hao wanakuja kuishi kwenye mazingira wageni ambao hatuwatambui. Kuna mgeni ambaye yuko katika mazingira yetu hatumuelewi. Hivyo itakuwa ni rahisi kwetu sisi kuweza kutekeleza vizuri majukumu yetu, tukielewa kwamba wananchi ni mdau wa kwanza katika swala zima la usalama.
Mhm.
Ni kiasi cha kutoa taarifa ili tuweze kumfanyia kazi.
Mhm.
Vile vile tunakuwa na wageni ambao wako nchini wana vibali. Hao unakuta hawana wasiwasi wowote, wako nchini kama wawekezaji.
Mm.
Wale unakuta wana vibali vyao, wamekaa vizuri, hawana wasiwasi wowote. Lakini hawa ambao unakuta wameingia kwa njia za vichochoroni au panya road, hawana dokumenti yote ya kumruhusu kuwepo hapa nchini. Ana uwezo wa akifika katika mazingira yetu tunaweza tukamtambua pia kwa kupitia hizo saini. Unamwangalia kwanza uwezo wake mwenyewe wa kuweza kujidadavua katikati ya jamii. Kama anakuwa hana wasiwasi, huyo unaweza kukuta saa nyingine amegongewa na yuko vizuri, labda amekuja kutembelea jamaa zake ambao wako hapa Tanzania. Na mwingine unaweza ukamtambua pia kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa lugha inaweza ikakuonyesha jinsi huyu mtu ni wa wapi au ana vibali gani. Unaweza ukaja ukatueleza sisi uhamiaji tukakusaidia. Pia lazima awe ana passport ambayo ina status, ina hadhi kwamba ameruhusiwa kuingia nchini kwa kipindi gani na ataondoka kwenda nchini kwake. Baada ya kusema hayo, mazingira yetu ambao unakuta hatuwatambui, tusiendelee kuwalea huko kwenye mazingira yetu kwa kusema kwamba Watanzania sisi ni wakarimu. Hapana. Ukarimu wetu basi uwe na kiwango cha kuweza kusaidia vile vile na taifa. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye zoezi la kuandikisha daftari la upigaji kura.
Mm.
Kwenye hili daftari tukiruhusu watu ambao sio raia wa Tanzania watatuharibia, kwa sababu atapata hadhi ya kupata kile kitambulisho cha kupiga kura wakati si raia wa Tanzania. Ile ni haki ya Mtanzania pekee. Vile vile huyu mtu anaweza akasogea mpaka akafika hatua ya kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hiyo pia itakuwa ni athari. Kwa nini tuongozwe na mtu ambaye si raia wa Tanzania? Akitoka hapo itatupelekea kwamba huyu mtu ameshafikia hatua ya uongozi kwa kuashumu tu kwamba yeye ni Mtanzania, lakini si Mtanzania. Kwa hiyo lazima wananchi tushirikiane, tuweze kuwatambua wale ambao hatuwaelewi kwenye mazingira ambayo tunaishi, waweze kuripotiwa katika ofisi za uhamiaji, tuweze kufanya nao kazi, tujue wana status gani, wako nchini kwa ajili ya issue gani. Yote hayo tutayafanya. Afisa uhamiaji kata ambaye yuko pale kwa ajili ya kushughulikia masuala yote yanayohusiana na mambo ya uhamiaji katika kata yake.
Mhm.
Asante.
Wakalipa fine kwa sababu kiuhamiaji pia kuna fine, kuna vibali ambavyo vinatolewa kama fine, kama penalty ambavyo moja kwa moja vinasaidia pia kuchangia pato la taifa kama alivyoongea kiongozi wangu hapa kwamba ni faida mojawapo ya hii kampeni ya mjue jirani yako ni pamoja na kuongeza pato la taifa, ikiwa ni pamoja na ulipaji wa faini mbalimbali au anaweza akapelekwa mahakamani na akahukumiwa kwa mujibu wa taratibu. Asante.
Vipi kurudishwa arudishi kwao?
Pamoja nayo yote, mwisho wa siku lazima arejeshwe nchini kwao kwa sababu tayari ameshakiuka taratibu za ukaaji nchini hapa.
Mhm. Hadi yote mnawaandalia maana
Kwa kweli kikubwa ni uzalendo mbele kwanza, uzalendo kwa taifa, kwa sababu kazi ya ulinzi sio ya kwetu sisi peke yetu kama maafisa uhamiaji, bali ni jukumu la kila Mtanzania.
uzalendo. Mhm. Mm.
Lakini pia tunachoweza kumwahidi mtu atakayetupa taarifa, sisi tunamhakikishia usiri, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kiapo.
Mhm.
Kwa hiyo ikitokea ametupa taarifa, awe na amani kabisa kwamba Taarifa hizi hazitavuja. Hakuna atakayefahamu kwamba yeye ndiye aliyetupa taarifa, kwa sababu tutamuhifadhi na ni msiri wetu, kwa sababu amekuwa ni mzalendo.
Mhm.
Kwa wakazi wetu wa mkoa wa Singida, kama kuna mwananchi yoyote alianza mchakato wa kupatiwa namba ya NIDA alafu mchakato huo ukakwama katikati, alishajaza fomu labda akapeleka ofisi za NIDA, lakini namba ya NIDA hajapata wala kitambulisho hajapata kwa sababu mbalimbali. Tunakuelekeza kufika ofisi zetu za uhamiaji mkoa wa Singida. Na kama uko wilayani pia Iramba tuna ofisi, unaweza ukafika ofisi ya uhamiaji wilaya Iramba. Manyoni tuna ofisi, unaweza kufika ofisi ya uhamiaji wilaya Manyoni. Lakini pia Mkalama huko tuna ofisi, unaweza ukafika ofisi ya uhamiaji wilaya ya Mkalama, ili kusudi ofisi inaweza ikaona jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo ukifika ofisini, kama tatizo ilikuwa ni kusainiwa na uhamiaji, tutakuhoji, ukidhi vigezo tunakusainia na unapata namba yako ndani ya muda mfupi. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Haya bwana, tutakuwa umeeleweka msikilizaji wa.